Hapa ni Avic Town, maandalizi ya burudani iliyorejea kwa wananchi yanaendelea hapa. Jumatatu tunakutana kwa Mkapa dhidi ya Azam FC. Tuzungumze na meneja Walter Harrison, nini kinaendelea kwenye timu leo Alhamis, kesho Ijumaa, Jumamosi, Jumapili mpaka Jumatatu kuelekea mchezo wenyewe. Lakini wachezaji wanawaambia nini washabiki na wapenzi wa Young Africans? Huyu hapa meneja, assalamu alaikum.
Waalaikum salaam wa rahmatullahi.
Uko vizuri?
Alhamdulillah.
Uzuri wa hapa bwana, wanapasha wachezaji na technical bench mnapasha. Nyinyi mnapasha kwa nini?
Unapokuwa kwenye familia ya football lazima uwe fit. Uwe fit kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unatekeleza majukumu yako vizuri, kwa sababu nature ya sehemu ambayo tunafanya kazi lazima uwe na mazoezi kidogo kwa ajili ya kuweza kuonyesha mifano wakati mwingine na kuweza kuhakikisha kwamba unakuwa fit kwa ajili ya kutekeleza majukumu. Kwa hiyo hilo ndio kubwa na sisi tunalifurahia.
Safi. Jumatatu kwa Mkapa, burudani inarejea. Wananchi walikuwa kisubiri lini tutacheza kwa Mkapa. Ratiba imebadilika, nawaambia Jumatatu. Leo kwenye kikao kabla ya mazoezi haya mmezungumza nini nyinyi technical bench na wachezaji?
Kikubwa ni kuweza kufurahia kurejea sehemu ambayo tumekuwa tukifanya vizuri na sehemu ambayo tumekuwa tukienjoy kucheza soka safi. Nadhani wananchi wamekuwa na kiu kubwa ya kuiona timu yao ikiwa inacheza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye michezo ya ligi kwa msimu huu, kitu ambacho hakijatokea. Mchezo dhidi ya Azam unaenda kuwa mchezo wa kwanza. Kwa hiyo excitement ambayo wamekuwa nayo hatimaye imeenda kukatwa na inaenda kukatwa kwenye mchezo mkubwa muhimu dhidi ya Azam FC siku ya Jumatatu tarehe 23 mwezi huu wa 10.
Msimu uliopita Azam wametupa changamoto nzuri sana na ilikuwa mechi bora katika mechi za ligi. Yes. Na msimu huu pia kwenye michuano ya kwenye ngao ya jamii tumecheza nao pale Tanga, matokeo yetu yakawa mazuri. Sasa safari hii timu imejipanga vipi kuhakikisha mchezo uliopita, msimu uliopita ulikuwa bora, mchezo bora wa msimu, na mchezo huu bila shaka utakuwa bora?
Kama ambavyo unazungumza kweli, msimu uliopita nadhani michezo yote miwili ambayo tulicheza dhidi ya Azam, mchezo wa kwanza sare ya magoli 2-2, mchezo wa pili ushindi wa 3-2. Michezo yote ikichezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ilikuwa ni moja ya michezo bora kabisa ya msimu uliopita, na yes, tumeshacheza nao msimu huu. Tumeweza kushinda pale Tanga 2-0, lakini tunapoenda kwenye mchezo huu unaenda kuwa mchezo mwingine tofauti kabisa, tofauti kabisa na michezo ambayo tulicheza msimu uliopita, mchezo ambao tumeshacheza msimu huu kwenye ngao ya jamii, na hadi sasa hivi unaona ni watu ambao wako juu ya msimamo kwetu kwa tofauti ya alama moja. Kwa hiyo hautakuwa mchezo rahisi. Azam wana timu bora na tumejiandaa kuhakikisha kwamba tunaenda kufanya vizuri, kwa sababu tunaamini na sisi tuna timu bora pia, tuna technical bench bora, tuna mashabiki ambao ni bora. So kila kitu kinaegemea upande wetu kuweza kupata matokeo, lakini tukiwa tunaenda kwa kuwapa heshima wale ambao tunaenda kucheza nao.
Sawa, ya kambini hubaki kambini siku zote, lakini tuwaibie siri. Wanajua wananchi wanapenda siri. Ally Kamwe huwa hana kifua, huwa anawaambia tu. Sasa meneja, tuwaibie siri, nini kinaendelea Alhamisi, Jumaa, Jumamosi, Jumapili mpaka kuelekea mchezo wenyewe hapa kambini?
Kila kitu kinaendelea vizuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaandaa kikosi bora, mbinu bora ambazo zitaenda kutupa ushindi kwenye mchezo huo dhidi ya Azam. Na kuanzia sasa hivi, kuanzia siku ya leo, timu itakuwa kambini mpaka siku ya mchezo, na lengo na madhumuni ni kuhakikisha kwamba tunakuwa kwenye mazingira mazuri ya kuweza kujiandaa vizuri na mchezo husika, hasa ikizingatiwa timu haijawa pamoja kwa muda mrefu kutokana na baadhi ya wachezaji takriban nusu ya kikosi kwenda kuwakilisha nchi kwenye michuano ya kwenye wiki ya FIFA kwenye mwezi wa 10. So imekuwa tumepata siku moja ya ziada ambayo itatusaidia kuhakikisha kwamba tunafanya training nzuri na kikosi kikiwa kamili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kile ambacho tumekidhamiria kwenda kukipata kwenye mchezo husika kinaandaliwa vizuri au kinapikwa vizuri hapa. Kwa hiyo kwa siku hizi itakuwa ni wasawa kocha Miguel Gamondi kuhakikisha kwamba anachanga karata zake vizuri, kuandaa mbinu zake vizuri pamoja na technical bench yake kuhakikisha kwamba tunakuwa na mchanyato mzuri wa kuhakikisha kwamba tunaenda kuwapa wananchi furaha siku ya Jumatatu.
Vipi kuhusu wachezaji bado ambao hawajarejea, wapo katika timu ya taifa, majukumu ya kitaifa?
Aliyebakia mpaka sasa hizi ni Aziz Ki peke yake ambaye ataingia kesho asubuhi, na baada ya hapo tutakuwa tumekamilika. Kwa hiyo kama ambavyo nimekuambia, kuongezeka kwa siku moja kutatuongezea kitu cha ziada kwa maana ya kutupa muda zaidi wa kuweza kujiandaa na kuifanya timu kuwa pamoja baada ya kuwa haikuwa pamoja kwa muda mrefu. Kwa hiyo mpaka hapo tutakuwa tumekamilika na tunaamini tutakuwa na wakati mzuri wa kuweza kujiandaa na kufanya kitu ambacho wananchi wanakisubiria.
Wewe ulipamisi kwa Mkapa?
Sana sana sana.
Basi waambie wananchi ambao pia wamepamisi kwa Mkapa. Tayari tushatangaza vituo vya tiketi.
Vituo vimetangazwa kama ambavyo tumeweza kuvipata kutoka kwenye vyanzo vyetu. Tunawahitaji wananchi waweze kujitokeza kwa wingi sana. Wananchi wamekuwa watu wa kwanza ambao wamekuwa nyuma ya mafanikio ya klabu yao. Tafadhali mwananchi, hakikisha unapata tiketi yako, uje kwa Mkapa kuja kutupa support, na tunaamini yale ambayo umeshafanya kwa msimu mzima ndani na mipaka ya Tanzania yataendelea siku hii muhimu ambayo tunakuhitaji. Hakikisha unapata tiketi yako, njoo kwa Mkapa, njoo sehemu uliyoimisi, njoo upate burudani.
Njoo kwa Mkapa, njoo sehemu uliomisi, njoo tupate burudani. Sina la kuongezea kutokea hapo. Naitwa Alwatan Abdulaziz, mtangazaji lako pendwa. Mwenzangu ni William Hezron, endelea kufuatilia Yanga TV.